Tumewahi kucheza na Algeria, tukawahi kuwazuia kwenye ardhi ya nyumbani. Mara ya mwisho tunafuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika, tumecheza dhidi ya Uganda, tukamfunga bao 3-0 hapa, lakini ukumbuke ni timu ambayo tulivuna alama 4 kwa Uganda.
Tukamfunga. Ndio.
Watu wengi wanasahau kwamba yes, Uganda tayari alikuwa amequalify mechi ya mwisho wakati tunamfunga hapa, lakini Uganda ambaye tulicheza naye kabla haja qualify nyumbani kwake na Mbale Stadium, tukamvuta shati tukaenda sare ya kufungana bao 1-1, kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Yes, nakumbuka. Kwa moja.
Kwa hiyo tulipata mara ya mwisho tunafuzu AFCON alama 4 kutoka kwa Uganda Cranes. Tunahitaji kujipanga sawa sawa.
Alituchangia.
Kwenye hili kundi sisi ndio underdogs.
Yes.
Timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars ndio underdogs, lakini underdogs nao pia huwa wanakwenda kufanya vizuri. Mipango madhubuti inahitajika katika hili.
Lakini all in all, kwenye kundi la Okwi, akina Aucho, akina Lwanga na nini, bado wanazidi qualities wachezaji wengi sana wa Tanzania. Na kitu kingine cha kusikitisha ambacho mwenzangu Oscar kazungumza kwenye nafasi ya ili ufanikiwe lazima muwe na generation ambayo inashabiana kiwango. Yaani wakati wewe unaweza kutoa 50%, anayekufuatia anatoa 52, 56, unajua ampishani sana 55.
55.
Sisi kwetu the best footballer wa nchi tunaweza tukamzungumza Mbwana Samatta, anaweza kupata 60%. Mtu wa pili anaweza akawa Msuva. Kuna gap kati ya Msuva na Samatta, sijui kama wenzangu mnaliona kwenye quality wise.
Lakini si kubwa sana.
Yes, baada ya hawa wawili twende na hawa wengine.
Kinachofuata sasa huku ndo 10%.
Yes, okay. Naam. Pili, kwa Uganda ambayo tunamwangalia kama ni mtu tunaotoka naye Afrika Mashariki, na mimi nilikuwa nasema Afrika Mashariki ziko mbili, wataniwia radhi wanasiasa, zipo mbili kwa tafsiri ya kwamba kuna ile kongwe ya zamani ya nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine mpinzani wetu wa karibu ambao ni Uganda, kwa sababu all in all Algeria lazima tumpe nafasi ya kwanza qualify.
Kuna haja ya kauli ya kwa Mkapa atoki mtu anaoitumia Simba ikatumika kwenye timu ya taifa. Yaani
Issue sio kauli, ni quality. Unajua Simba anaposema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, si kwa sababu anasema tu. Simba ana quality ndani ya kikosi chake. That's why anakuja Ahly anafungwa hapo. Anakuja Kaizer Chiefs anafungwa hapo. Anakuja AS Vita anafungwa. Si kwa sababu ya kauli, ni kwa sababu ya quality waliokuwa nayo wekundu wa Msimbazi Simba. That's why wana uwezo wa kushinda hapo kwa Mkapa.